Jambo na akatoa habari na akaamrisha wizara ya Interior na mkubwa wa kipande akate awapatie wale vijana vipande. Serikali tunashukuru ikatengeneza kamati task force, wakakuja Garissa wakakaa na wazee na machief na madisi na macounty commission, watoto wakafanyiwa vetting na wazazi, maneno ikakwisha, ikatumwa Nairobi ili sasa vipande zije, ID card zikuje. Hawa watoto hawaendi university, hawafanyi, hawapati kazi, hawawezi kufungua bank account, wamekaa nyumbani kwa wazazi wao, na sisi viongozi tumetia bidii, lakini tumesikia habari na tutafichua ya kwamba kuna mwanasiasa mmoja hapa Garissa kwa binafsi yake, kwa ujinga yake na kufikiri atakosa kura, na mimi nataka nimwambie, ameenda huko Nairobi, anatoa pesa, anasema zile vipande zisikuje, and we are telling him, tutaambia watu, na hiyo kiti ambayo unafikiri utazuia watu wasipate kipande ili ukuje, hii kiti inatolewa na Mwenyezi Mungu. Ni haramu kabisa kwa dini yote mtu anakataza binadamu wengine watu wake wasipate vipande. And we are going to raise in parliament, we are going to raise in government, and we are telling the Minister for Interior, do not allow one politician because of his own selfish interest. Na yeye tunamjua na tutamtaja, na mnajua watu wa Garissa, mtu wa aina hiyo anajaribu kukataza wale vijana watoto wetu wasipate kipande. Walimu culamada waxaa rabaa inay kaaseto habaaraan.